Gilly Bonny Online TV.
Hujambo mwana michezo mwenzangu, karibu Gilly Bonny TV tuzungumze kimichezo. Leo tulipata nafasi ya kuweza kupiga stori na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Mzee Muchachu. Mzee Muchachu amezungumza vitu vingi kuhusiana na mwenendo wa timu yao, lakini pia kuhusiana na mwenendo wa kocha wao. Kamsikiliza alichokizungumza Mzee Mchachu baada ya kufanya Gilly Bonny TV online.
City na kesho tarusha karata yao dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo utachezwa pale mkoani Dodoma. Tuko naye hapa, tuungane naye atueleze kile ambacho amekiona. Mzee Mchachu, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Wema.
Kwema kabisa.
Umeiona timu baada ya kufanya masafa yao Dubai, imerejea Tanzania. Umeiona timu katika baada ya kurejea nyumbani?
Nimeona timu kwenye TV kwa kweli, sikujaliwa kwenda kwenye ile mechi. Mechi imechezwa muda kidogo. Mbona mimi sikuweza kuhudhuria kutokana na kazi zangu. Lakini mchezo nimeuona. Mchezo sio mbaya. Mchezo ulikuwa ni mzuri. Na tuseme kwamba wachezaji wamerudi safari na siku baada ya siku moja mapumziko yalikuwa madogo, wakaamua kucheza mechi ya siku ya pili yake. Kidogo lazima tutakuwa wachezaji wamechoka vile vile.
Wachezaji wamechoka vile vile, lakini tumzungumzie kocha Robertinho ambaye ndiye alikuwa na dhamana ya kuhakikisha timu inapata alama tatu na alifanikiwa katika hilo. Una comment gani juu ya uwezo wa kocha Robertinho?
Mimi sina malalamiko yote kuhusu habari ya kocha. Kocha ndio mechi yake ya kwanza ya ligi. Sasa nitalalamika vipi kuhusu habari ya kocha? Kocha mimi sioni kwamba kuna ubaya yote, umeona bwana. Lakini wanachama na wapenzi, umeona bwana, wawe lazima na stamala. Umeona bwana. Kutolewa kwa Chama hawezi kujua kwamba yule kijana aliumia, umeona bwana. Na yeye mwenyewe kaomba kutoka, umeona bwana, kutoka kwamba sasa wao mashabiki wanapiga kelele, kuna mamidia wanapiga kelele, umeona bwana. Kuna wanazungumza na wenyewe waandishi wa habari, umeona bwana. Lakini kocha ndio mwenyewe anajua, umeona bwana. Mimi sikuona tatizo lolote la kocha. Ndio mechi yake ya kwanza na mechi yake ya kesho ya pili inacheza Dodoma, na wachezaji mnaona wenyewe mmetangaziwa jana. Mmoja wapo na Chama katika msafara hayumo kutokana na maumivu aliyopata.
Lakini wengi wanatafsiri kama Chama amesusa vile kwa baada ya kutolewa katika mchezo dhidi ya Mbeya City, ndio maana watu wengi wanasema kama amejivunja vile.
Hapana, hapana kabisa. Wengi walisema maneno mengi siku hiyo. Chama kususa. Wengine walisema kwamba wao baada ya kutolewa pale kwenda akaenda nyumbani moja kwa moja. Mbona alikuwa hapo kakaa kwenye benchi na Boko?
Comment nyingi za mashabiki wa Simba wanahisi kama kocha Robertinho hana uwezo wa kuwapeleka pale wanapotaka. Unadhani una nini la kuambia mashabiki wenzako na wanachama wa Simba?
Mimi nawaambia wanachama Simba na wapenzi wa Simba wawe na stamala tu. Kwa maana sisi tuwe wote moja, nguvu moja, tushangilie timu yetu na tuna kocha tumpe nafasi. Jamani, mechi moja tu mmeshakuwa mtafalani namna hizi. Kwa mimi sina wasiwasi wote kwa sababu kocha, umeona bwana, timu kaikuta katikati kwenye ligi, umeona bwana, na itachukua muda kwamba wachezaji kwanza wazoeane na mfumo aliokuja nayo kocha. Umeona bwana, tumeongezewa kocha mwingine, tumeongezewa kocha mwingine, makocha watatu. Ukichukuliwa na wazao wawili, Mgunda tunaye, Matola tunaye. Basi tuombe Mungu tu kwamba mechi timu inaweza kufanya vizuri kwenye ligi na kwenye kombe la Afrika na kombe la FA. Mimi sina wasiwasi wote bwana.
Mzee Mchachu, ujio wa kocha mpya msaidizi Autonane Selemi, watu wengi wakaanza kusema ndio mkono wa kwaheri kwa Juma Mgunda, kwa sababu wanaamini Simba iweze kuwahudumia makocha wote watatu, kumlipa Mgunda, kumlipa Selemi, lakini pia kumlipa Robertinho. Una comment yote?
Sina comment. Ile swala litakuwa sasa hivi la mfadhili Mo, umeona bwana, na viongozi kwamba kama utasahau, umeona bwana, hisani za Mgunda na nani Matola, umeona bwana. Lakini mimi ninapojua wale watu wapo kama kawaida, hawaondoki kwa sababu benchi liko na wengi, sio mbaya, umeona bwana. Mbona Ulaya nyewe hamwezi kuona wenyewe bwana, benchi la wafulo na makocha wangapi? Makocha mpaka 8, umeona, mpaka 10. Umeona?
Tustahimili, tuangalie tumefikia wapi.
Kwako kutolewa Chama haikuwa habari kubwa kama watu wengine walivyoipokea.
Hapana, mimi kwangu mimi hapana kabisa. Kwa sababu mpira mimi siku nyingi mpira naojua. Umeona bwana. Sasa kuna siku umeona bwana, wanachama wao walijua kulalamika tu, mchezaji fulani, mchezaji fulani, umeona kocha hivi, kocha hivi. Sasa jamani, umeona bwana, mambo mengine haya sio kuzungumza zungumza huko kwenye mitandao. Umeona mna pani kwenye mitandao. Nimeona mimi. Umeona bwana, kuna mwanamke mmoja kazungumza, wajamaa wengi nimeona kwenye YouTube. Umeona, mimi nitaomba viongozi, umeona bwana, tukishamaliza uchaguzi, umeona bwana, baadaye tusikae sana, umeona bwana, kwamba ukishapita baada ya miezi mitatu itishwe mkutano, umeona, waitwe wanachama, wapenzi wanachama, watoe maoni yao, umeona, lakini sio hii mara kwa mara kuzungumza kwenye vyombo vya habari, mwingine anazungumza hivi, inakuwa haina maana. Unaikashifu klabu yako, ama hauna kashifu wachezaji, unakashifu viongozi, umeona, kashifu makocha. Hii si sawa sawa kabisa.
Moja story kubwa ni video clip ilikuwa inatembea, kuna mwamba akiwa anasema koma kocha kumtoa Chama, koma kocha kumtoa Chama, hata kama komia mwache Chama acheze. Unadhani kuwapangia makocha wachezaji wa kucheza tunapeleka mpira wetu mbele, ama una nini ambacho unakiona?
Hapana. Umeona, huyo jamaa naye kakosea. Kwa nini kusema maneno kama hayo? Umeona bwana, kwa nini anazungumza maneno kama hayo? Umeona, mnavunja nguvu makocha, mnavunja nguvu benchi la ufundi, mnavunja nguvu wachezaji. Sasa mchezaji kama yule nani aliumia siku ile, nani huyu, sio Pili na yule beki wa nyuma na Inonga, umeona, kwa nini mwenyewe alipendeza kwamba kuumia huu mchezo?
Banda Inonga.
Umeona, unatokea bahati mbaya wachezaji kuumizana. Umeona bwana. Sasa leo hauyo Chama, umeona bwana, hakuna mechi nyingine atakuja bahati mbaya kaumia. Umeona, sasa mtasema ni kocha kamtoa.
Kwa hiyo tumwachie kocha na majukumu yake kama ambavyo mikataba yake inavyozungumza.
Kabisa kabisa, mwacheni kocha na makocha wasaidizi waachieni. Umeona bwana, mpira kuna vitu vitatu. Kwa nini wanachama mtaka kukubali vitu kama hivi? Na mimi kila siku nazungumza kwamba kuna vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Umeona, vitu hivi lazima mvikubali. Lakini nyie timu ikifanya vibaya mnasema ovyo, timu ikifanya vizuri mnashangilia, mnatoka mpaka nje. Umeona, mnashangilia. Hiyo si sawa kabisa.
Mashabiki wa Simba wanatamani kuona Simba yao inacheza vizuri, lakini kocha Robertinho amesema yeye amepewa timu kuifikisha kwenye hatua ya nusu fainali na fainali, na Mungu akimjalia kuchukua kombe. Kwa hiyo anatengeneza timu ya kwenda kuhakikisha inafanya vizuri kwenye hiyo hatua. Lakini wana Simba wanataka kuliona Samba Loketo, yani mpira ukiwa unatembea biriani,
Ndio nasema hivi, hakuna mtu anapenda timu yake ifanye vibaya. Kuna mtu anapenda timu yake ifanye vibaya, kuna mtu anapenda timu yake ifanye vibaya. Na ndio mwanzo wa mechi ya kwanza, kama ninavyokuambieni, tutaliona samba huko mbele ya safari, kama samba, kama biriani, mwaba tutaona mbele huko. Umeona? Sasa pale ndo kama hamna samba, sasa sawa. Mwa kulalamika kwa upande wenu sawa, hata mimi nitalalamika vile vile. Mwa kwa sababu mimi najua mpira wa Brazil ni samba. Sasa nikija pale uwanjani ukuta mpira sio samba. Hata mimi nitazungumza vile vile kwamba bwana, mafanikio naona sasa hayako sawa.
Samba
Itakuwa maki nitazungumza, hata mimi nitamkua kuzungumza kweli. Kama samba silioni. Mimi nitaambia kula. Unajua wakati wa Simba alipokwenda Brazil, aliporudi hapa walikuwa na mchezo wao unaitwa Dagno. Umeona, tuliuona mchezo wa Dagno, lakini tulicheza na mtani. Umeona, hiyo tulipotoka huko na Dagno yetu tukacheza na mtani. Umeona, Dodoma tukapigwa bao moja. Mimi mechi si sawa mpaka leo.
na Dagno wenu.
Na Dagno yetu. Umeona, wakati Yanga walikuwa hapa hapa. Ndio mpira. Umeona bwana. Sasa leo kama mimi silioni samba, nitazungumza bwana, bwana, mbona samba silioni sasa? Hali ishakuwa mbaya.
Sawa, mzee Mchachu, nataka turejee kwenye engo ya uchaguzi. Jana Simba walizindua rasmi kampeni zao, wajumbe wanaoshiriki, mwenyekiti ambaye anagombania walizungumza. Stori kubwa ilikuwa ni ishu ya basi. Mangungu aliweka sawa, na leo pia kwenye moja ya chombo cha habari aliulizwa hivyo hivyo akaliweka sawa. Unadhani kwa nini story ya basi imekuwa kubwa sana kwa upande wa Simba?
Swala hili kwa kweli ni la wao viongozi. Na sasa hivi tuna mkutano mkuu. Mimi ninachokiomba tarehe 29 uchaguzi uende kwa shwari.
Umeona bwana, usilete malumbano, tuchague viongozi umeona wazuri, umeona bwana, tuweze kujenga Simba yetu. Umeona bwana, yoyote mimi ataichaguliwa pale, umeona bwana, mimi niko pamoja naye vile vile.
Lakini inakuuma kuona timu yako ikiwa inapanda Costa baada ya kupanda zile gari ambazo tumezoea zikiwa nazo.
Sasa hivi wewe wangoja uchaguzi uishe. Unaona
mabasi yale yana choo ndani, si mabasi gani mengine kama kwa South Africa yale, umeona kama Durban kule, mtayaona yote mabasi kama yale ya Liverpool kule, kama Manchester, mtayaona, wala msio na wasiwasi, tulieni. Tukifanya mambo yakiwa mazuri, mabasi yatakuja wenyewe, sio moja matatu.
Lini sasa tuwaelewe?
Hapana, siwezi kuambieni, mimi nakwambieni, ngojeni. Bora hii unapofikiria wa viongozi ya umi au tajiri mo, tulieni. Mwana bwana, mabasi yanakuja, mimi nakwambieni, nyewe mtafurahi na roho zenu.
Wanasema Mo ile hela aliyopeleka timu Dubai bora angenunua basi.
Mo akitaka hata sasa hivi.
Sasa hivi nitakushusha mabasi mawili matatu utashusha. Ile hela kakuita wachezaji wafanye mazoezi kwa muda wiki moja. Umeona bwana, waonane na bosi, mnaoonana na bosi. Na watu mbona kufanya shopping wamerudi hapa, tumeona wachezaji wote weupe baridi kule. Sasa kuja hapa siku ya na joto, ndio maana ule mchezo kawa shakalabaga na kwa sio mzuri.
Usajili mzee Mchachu, usajili upi ulikushtua zaidi? Sawa dogo Jean Baleke.
Wachezaji mimi kwa kweli hao wengine sijawaona.
Ukweli lazima niseme hawajaanza kuchezeshwa, lakini Sedo umeona, umeona Sedo mimi na msupport mchezaji mzuri, ana goli 11 sasa hivi, anamkimbiza Mayele.
Atamweza sasa
Hata mweza.
Sio na wasiwasi. Huyo bwana sasa hivi yeye mwenyewe anatetemeka na jamaa anakuja kwa spidi huko.
Ni kama mnamchangia Mande vile.
Ala.
Sio kumchangia Mande. Mwa Sadola 11. Umeona bwana, huyu nani Boko la 9. Sijui nani mwingine ana 7 sio na 8.
Pili ana 10.
Pili ana 10. Haja tena hajapona hapo. Akipona sasa yule bwana yule mtu mmoja peke yake, watu wanamchangia Mande wane. Unajua utamkuta tu.
Lakini naye mbishi anafunga.
Ubishi si kwa sababu bado hajaumia. Akiumia tu Mayele basi goli zinabakia zile zile.
Unaamini Yanga pale Mayele akiumia? Unamwona Musonda tulimwona juzi ameingia. Machachari yake.
Aya, Yanga kwa kweli timu ya Yanga sio mbaya. Timu ya Yanga nzuri, angalau ule mtoto kawasaliti umwaya Feitoto, lakini timu bado nzuri Yanga. Umeona bwana, Yanga sio wabaya bwana.
Umesikia vituko vya rafiki yako?
Wanani tena?
Bernard Morrison.
Akafanya nini tena?
Bwana huyo mtu aliomba, alipewa ruksa akaenda kwao. Kaka juzi ndo kaamua kurudi baada ya kocha kuchimba mkwala mkubwa sana.
Yule mchezaji mwenyewe mnamjua bwana.
Mimi siwezi kumzungumzia Morrison.
Morrison yule kuna siku na sometimes is good,
Sometimes is bad. Umeona bwana?
Lakini mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri lakini ana vituko vyake. Yule kama mchezaji wetu wa zamani ilikuwa Liverpool yule. Soles ilikuwa hivi hivi naye. Ana vituko mara anatafuna watu mashikio.
Ili mradi tu fujo.
Mradi fujo tu, lakini sasa hivi katulia. Umeona? Katulia sana mchezaji wetu wa zamani wa Liverpool yule.
Ushindani unaonaje sasa mzee Mchachu? Sababu naona mtani afungwi, wewe ufungwi, Azamu kule afungwi, Singida afungwi.
Mimi nimeshakwambia mpaka sasa hivi huwezi kusema nani bingwa atakuwa bingwa. Umeona ligi bado ngumu. Umeona, ngoja ibakie mechi 5 hivi katika ligi, pale ndio unaweza kujua kwamba nani atakuwa bingwa, lakini bado kitendawili kikubwa kwa kuna ubingwa.
Ratiba imetoka rasmi ya leo ya mechi ya dabi ya Kariakoo Simba na Yanga ni April 16 watavaana watu. Unaodhana TFF wako sawa kutoa ratiba leo wakiwa mchezo ni April 16?
Ratiba mbona za Ulaya zinatolewa mwaka mzima,
hazibadiliki mpaka labda itokezee Umeona barafu imeanguka nyingi kuna uwanja ndio inabadilika ratiba. Umeona, lakini kwetu sisi hapa ndio hawezi kuingilia bodi la na TFF.
ligi
Wao wenyewe ndio wanajua kupanga na wao wenyewe wanajua kusogeza mbele michezo. Kama mchezo wa Yanga ulikocheza leo umesogezwa mpaka Jumatatu, basi wenyewe ndio wanavyojua bwana, na wao ndio TFF na bodi la ligi wanapoamua wao sawa.
Umeipokeaje za ratiba ya kucheza mtani tarehe 16?
Sio mbaya maana bwana, tarehe 16 sio mbaya, labda kuna ratiba nyingine zimeingiliana na timu za taifa, ndio maana wakarudisha nyuma tarehe 16.
Watu wanataka watoto wawemo kina Baleke humo ndani, kina Sawadogo, yani timu zote muwake.
Kabisa.
Tunataka kuona sasa wachezaji hao waliosajiliwa wapya kiko vipi?
kiwango chao
Maana na Februari inaanza kombe la Afrika Champions League.
Unamwona kocha anaweza kafika katika hiyo mechi?
Kwani asifike?
Mbona wenyewe mnakuwa waandishi wa habari mnakuwa na zana mbaya. Umeona bwana? Kweli sasa nakwambia mimi mnakuwa na zana mbaya. Mbona bwana mchezaji kocha hivi sasa hivi tuangalie.
Si mashabiki wenyewe, sababu yule ana kisasi na Nabi, kamfunga Nabi siku alipokuja hapa na Viper.
Sasa nimeshakwambia. Umeona bwana? Mechi itakuwa mechi ya dabi mbona itabiriki? Kila siku nakwambia mechi za dabi na za hazitabiriki. Mechi ya dabi ni dakika 90 tu basi. Unajua inaamua nani mshindi.
Mtoto tumalizie izungumzie mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo wa kwanza mmepata alama 3 na magoli 3 kwa Mkapa, magoli mawili yakifungwa na Fili, moja ikifungwa na Habibu Haji Kiombo. Mnaenda kucheza na Dodoma Jiji, mnawakosa takriban wachezaji 7 kwenye kikosi cha kwanza. Una nini la kuzungumza?
Mimi naambia wachezaji wetu
angalau wachezaji 7 kwenda wagonjwa, hao waliokwenda mwawa wapambane. Maona wapambane dakika 90 tupate ushindi wa pointi 3. Tukifanya vibaya, umeona bwana, tunamkaribisha utani tena, tunamkaribisha mtani mwana kwenda mbio za ubingwa.
Kwa hiyo una nini la kuwatumia salamu Dodoma Jiji?
Mimi naambia Dodoma Jiji
kesho hamtoki.
Nishauona mpira kesho hamtoki, maana wachezaji tuliowapeleka watacheza kwa bidii zote tupate pointi 3. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Asante sana, na naamini I hope umefurahi kile ambacho amekizungumza Mzee Mchachu. Niseme asante kwa timu yako, lakini pia endelea kuwa na sisi siku hadi siku, lakini ni rahisi sana kwa kwenye familia yetu. Bonyeza alama ya kusubscribers, itakupeleka kubonyeza kwenye alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuhakikisha unapata kile kilichokuwa bora tukikiweka kwenye YouTube channel zetu. Niseme asante, tukutane wakati mwingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.